Naam, shukrani sana kwa kuendelea kuwa nasi. Karibu sana kwenye Shajara, mara pekee ambapo tunaangalia vitu mbalimbali, lakini pia mijadala ambayo inawagusa umma wa Tanzania. Na leo tukaona si vyema, ni vyema pengine tukaja na mjadala kuhusiana na mchakato wa ugawaji wa tuzo za wanamuziki zilizoandaliwa na Baraza la Sanaa Tanzania BASATA, na hapa tutakuwa na Agustino ambaye yeye ni afisa sanaa kutoka Baraza la Sanaa Tanzania BASATA, tukizungumza naye mawili matatu, lakini pia zaidi akitupitisha katika mchakato huu namna ulivyo, maandalizi, lakini pia namna ambavyo unaweza kushiriki kwenye zoezi zima hili la kuweza kumpigia kura msanii ambaye unamtaka ili aweze kufanikiwa kuwa kinara kwenye kategori ambayo anagombea. Agustino, karibu.
Asante sana.
Karibu sana Agustino Makame.
Tuko vizuri?
Tuko vizuri.
Naam, karibu sana. Sasa
Habari za huko BASATA?
Habari ya BASATA ni nzuri. Wiki hii imekaa vizuri. Ni wiki ambayo kimsingi tunaelekea kwenye usiku wa tuzo.
tuzo na usiku wa tuzo, wakati tunaelekea kwenye usiku wa tuzo bana, na hali ya hewa nayo inabadilika, yaani inaonyesha kabisa kwamba tunaenda kwenye usiku wa tuzo leo bana, mvua imepiga mpaka asubuhi.
Sahihi kabisa.
Na kabla ya kuendelea zaidi, pengine utufahamishe pia kwa wale pia ambao hawafahamu ama ndio wanasikia tuzo hizi kwa mara ya kwanza ama wamekuwa wakisikia usiku wa tuzo unakaribia, lakini tuzo zenyewe tujuze kuhusiana nazo.
Dalili njema. Ya, kimsingi ni kwamba tuzo za muziki Tanzania zimerudishwa, na kama unavyokumbuka tuzo zilikuwepo. Tuzo zilikuwepo lakini baadaye zilisimama toka 2015, baada ya kufanyika 2015. Tumekaa, serikali ikaona ni muhimu, ni swala ambalo ni kubwa na linahitajika kufanyiwa kazi. Kwa hiyo kupitia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu, katika hotuba zake pia alisisitiza swala la kurejeshwa kwa tuzo Tanzania. Kwa hiyo baraza kupitia kwa kushirikiana na wizara tukaona ni vyema mwaka huu tuwe na tuzo za muziki ambazo hizo tuzo zenyewe zilikuwa ni maalum kwa ajili ya wasanii wote waliofanya kazi za muziki mwaka 2021 kuanzia Januari 2021 mpaka Disemba 2021. Kwa hiyo kwa msingi tuzo zimerejeshwa na mapokeo yamekuwa mazuri. Naposema matokeo yamekuwa mazuri ni kwamba kuanzia mchakato ulipoanza na mpaka tulikofikia saizi. Na nikirejea tu labda kwa haraka haraka tu niseme tu kwamba cha kwanza tulishirikiana na wadau pamoja na wasanii wenyewe kuhakikisha kwamba kile kitu ambacho tunakiandaa basi kinakuwa ni kitu ambacho tumeandaa kwa pamoja. Kwa hiyo tuliandaa kwa maana ya kwamba awards ziwaje, na baadaye tulitengeneza vipengele kwa kushirikiana na wasanii, viongozi wa vyama, na baada ya hapo tukapeleka kwanza kwa wadau watolee maoni vile vipengele ambavyo sisi tumeviandaa. Na baadaye baada ya vipengele kuandaliwa, basi kimsingi ndipo tukapeleka sasa ambako wasanii na wadau ndo walishindana. Lakini kwa maana rahisi zaidi kwamba pia mchakato tulitumia mfumo ambao ni rafiki, kwa maana ni mfumo wa kielektroniki kwamba msanii mwenyewe ndiye aombe kazi. Kwa hiyo marejeo yalikuwa ni mazuri na wasanii zaidi ya 1360 waliomba kazi. Kwa hiyo baada ya kuomba zile kazi tukazipokea, na baada ya hapo basi kulikuwa kuna hatua sasa ya kufanya mchujo ambako timu kubwa ya academy ya wataalamu kutoka sehemu mbalimbali walishiriki, na baadaye baada ya kushiriki tukapata sasa wateule. Na baada ya kupata wateule sasa ndo wale wateule sasa wameingia kwenye kinyang'anyiro cha tuzo za muziki kwa mwaka huu 2021.
2021.
Ndio.
Pengine tuanzie hapo. Mchakato namna ambavyo ulikuwa ukijaribu kuangalia, umegusia hapo kwamba tuzo hizi huko nyuma ziliwahi kuwepo, lakini hapo katikati tuzo zikawa hakuna Tanzania. Pengine tunasikia tu watu wanashinda tuzo za nje ya Tanzania, hivyo wanarudi nazo nyumbani. Kulikuwa kuna ugumu kiasi gani au mlipata changamoto gani kwenye kuamua kuzirejesha? Maana bila shaka hakuna kitu rahisi, lazima kuna namna ambayo mlikuwa mnapambana kiasi.
Ya, kimsingi ni kwamba changamoto kubwa ambayo nilikuwa naiona ni kipindi ambacho tumekaa bila tuzo. Hiyo ndio changamoto, lakini ni kwamba tuzo hizi hapa awali zilikuwa zinaendeshwa kwa kushirikiana na Baraza Sanaa Taifa na wabia wetu. Na baadaye wabia walipoona wamesitisha hili zoezi la kuendesha tuzo, kimsingi kweli tulisimama kwa muda kadhaa, Lakini kwa uthubutu wa serikali na nguvu ya serikali zikarejeshwa. Na kimsingi ni kwamba tuzo hizi zinaendeshwa na serikali. Kwa hiyo changamoto ni zipo, lakini kwa sasa tunasema kwamba serikali imevaa kiatu cha tuzo.
Kumekuwa na uelewa pia wa tofauti kuhusiana na mchakato ama namna ya kutuma maombi ama ushiriki pia wa wasanii katika tuzo hii, katika tuzo hizi ambazo zinataraji kutolewa. Na moja kati ya vitu ni kuelewa ni vitu gani pia vya msingi ambavyo vilizingatiwa kuweka namna sahihi ya washiriki ama wasanii kuweza kushiriki katika tuzo.
Kwa swali lako hilo ni kwamba kimsingi tuliandaa vigezo. Tuliandaa vigezo kwa maana kwamba cha kwanza lazima uwe msanii. Ili uweze kushiriki kwenye hizi tuzo lazima uwe msanii.
Msanii.
Lakini la pili tulisema kwamba kama ni raia wa kigeni lakini ni msanii, ni lazima pia uwe na mwongozo mzuri wa kuishi hapa nchini, kwa maana kuwa na zile hati za kuishi hapa nchini. Kwa hiyo ilikuwepo pia kuna option ya wenzetu pia. Lakini la tatu ilikuwa ni kwamba kazi zinazowasilisha ni lazima ziwe za mwaka 2021. Kwa hilo pia tulizingatia. Na vigezo vingine ni ilikuwa sasa ni kutumia mfumo kuweka kazi yako mwenyewe, na baada ya kuweka kazi yako basi tuliendelea na mchakato mzima wa upembuzi yakinifu, kiwepo ya kukaa na zile timu jopo la wataalamu na kuhakikisha kwamba sasa tunapata wale wateule ambao kweli wametimiza vigezo.
Ni kwa nini pengine mliona pengine njia bora zaidi ya kufanya msanii ashiriki au pengine ushiriki wa msanii ni kuleta kazi yake? Hamkuwa na pengine option zingine labda za kuangalia namna nyingine au pengine zingekuwa nyingi kidogo?
Nafikiri hii ni njia ambayo ni nzuri zaidi kwa sababu msanii mwenyewe ndiye anayeleta kazi yake, sio unamchagulia kazi. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine ni hatua ambayo tunasema sisi kwetu tumejivunia, na hii imepunguza changamoto nyingi sana zile ambazo msanii angeweza kuleta malalamiko yote kwamba mmenichagulia labda kazi hii labda sio ya kwangu, lakini sisi tuliwapa nguvu zaidi wasanii wenyewe kwamba kazi yangu katika kazi zangu hizi naona hii ni bora na natamani ingeweza kushiriki kwenye kipengele fulani. Na uzuri ni kwamba vipengele vilikuwa vingi, kwa maana tulikuwa na vipengele zaidi ya 51 kwa maana ya tuzo za heshima 4, lakini hivi ya kawaida ambavyo tunasema sasa ni vinahusisha moja kwa moja wadau na wanamuziki vilikuwa 47. Kwa hiyo msanii mwenyewe anachagua kwamba kazi yangu niiweke kwenye kipengele gani.
Kwenye kipengele gani? Hapo hapo ulipozungumzia kuhusiana na msanii mwenye anachagua, tumeona kuna wasanii wengine ambao ni wa kutoka nje ya Tanzania. Kina Burna Boy nimeona kuna category yupo. Hawa wenyewe wamewasilisha vipi kazi zao au mmetumia kigezo gani kuweza kuwaingiza kwenye mchakato wa tuzo?
Kama nilivyosema ni kwamba tuliona kwamba tuzo hizi ni za kimataifa na lazima tuseme kwamba wasanii wetu wanashirikiana na wasanii wengine. Kwa hiyo tukaweka nafasi kubwa sana kwanza tuzo zijulikane. Lakini la pili ilikuwa ni kwamba jinsi ya kuwapata wale wateule kwenye hizo tuzo ambazo ni za kimataifa. Kwenye upande wa kimataifa tulishirikiana na jopo la wataalamu, ambao hilo jopo la wataalamu nilivyoeleza kuna ma DJ, ma producer, walimu kutoka vyuo vikuu tuliwashirikisha. Kwa hiyo waliangalia ni kazi gani ambazo kimsingi zimefanywa na wasanii na zimesikika, na baadaye waliziteua kwamba hizi tunaona kwa mwaka huu zilifanya vizuri. Kwa hiyo hao ni nafasi ambayo ilitokana na academy. Kwa hiyo waliingizwa kwenye mchakato.
Na ukijaribu kuangalia pia miongoni pia mwa vitu ambavyo vimekuwa mjadala mkubwa pengine ni kujitoa kwa baadhi ya wasanii kwenye hizi tuzo au kutoshiriki. Tuliona japo alizungumza msanii Nasibu Abdul Diamond Platnumz kutoshiriki kwake kwenye tuzo hizi, lakini pia ni Wasafi nzima ile hatujaona ikishiriki kwenye tuzo hizi. Lakini pia mbali na hapo tukamuona msanii Elibariki pia naye akipost kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa maana ya kujiondoa kwenye tuzo hizi.
Hii nyinyi kama Baraza la Sanaa Tanzania na wale ni vijana wenu, kwa sababu Baraza la Sanaa ndio linasimamia kazi zote za muziki, mmelichukulia vipi?
Ya, labda kama ulivyoelezea, nikianzia na kwa upande wa Diamond Platnumz. Sidhani kama Diamond Platnumz amesema kwamba alijitoa kwenye tuzo. Nafikiri kidogo ni yeye mwenyewe pia na ametamani.
Na alitolea ufafanuzi kwamba pengine anataka focus nje, ndio maana tukataka kusikia kutoka kwako kwamba nyinyi hili mmelipokea vipi?
Yes, alitolea ufafanuzi. Kimsingi Diamond kama nilivyoeleza hajaelezea ubaya wa tuzo. Yeye alichoelezea kwamba sasa anajipambanua zaidi na kwamba anaelewa umuhimu wa tuzo hizi. Na kama nilivyosema kwamba hizi tuzo alikuwa anaomba mwenyewe. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba bado tulibaki na msingi ule ule kwamba kama mtu hajaomba hawezi kushiriki. Yeah, kwa hiyo lazima niseme ukweli kwamba ni mtu ambaye tunashirikiana naye vizuri na kwenye tuzo naamini ni mtu ambaye ana nafasi yake, lakini inawezekana kwa namna moja au nyingine wenzetu hawakuweza kuomba. Lakini kuna wasanii ambao walijitoa kwa maana waliwasilisha taarifa zao za kujitoa kwenye mchakato. Lakini kimsingi narudi pale pale, kazi ilikuwa umeiomba mwenyewe na ukaingiza kazi mwenyewe kwenye mfumo na baadaye ikachaguliwa kuingia kwenye kinyang'anyiro cha kushindanishwa katika tuzo husika. Kwa hiyo kwenye minajili mizuri sisi kama baraza kwanza tunafanya kwa kushirikiana na timu mbalimbali. Ile timu ya nominees ndiyo ambayo iliwateua wale wateule. Kwa hiyo na mchakato ambao wenzetu wameleta ni mchakato tukiwa tunaendelea kwenye eneo la judgment. Kwa hiyo ili kutoharibu mchakato, bado swala hilo tulipeleka kwenye judgment. Kwa hiyo bado maamuzi yapo sahihi kwamba msanii bado yupo kwenye kinyang'anyiro. Kwa sababu hii inatupa nguvu ya kwamba wasanii pia waone umuhimu kwamba kushiriki si tatizo, wala kupata hofu kwenye mchakato si tatizo, kwa sababu kikubwa ni kumpata mtu ambaye anafanya vizuri kwenye kazi, na tunaamini kazi zote za muziki ni nzuri na zina ubora wake.
Kwa msanii kama Nay wa Mitego, yeye alianza mchakato, ametoka katikati.
Ni sahihi kabisa, ametoka katikati wakati tayari tupo kwenye mchakato kuelekea kwenye judgment. Ndio.
Nini sasa mtakifanya? Anaondolewa kwenye nomination au
Ya kimsingi bado tumeiacha kwenye mchakato, na bado kwa sababu kazi ya judgment inaendelea, kwa hiyo naamini kila kitu kitaendelea katika hali yake, kwa sababu pia hiyo kazi ina wataalam pia.
kwenye nomination bado ipo?
Kwa hiyo naamini kabisa tumeliachia kwenye judgment ili waendelee kufanya kazi yao.
Mmepokea maombi ya wasanii ama baadhi yao kushiriki katika tuzo.
Ndio.
Kama baraza, mnaridhishwa kwa kiasi gani na mwitikio ambao mmeupata?
Mwitikio ni mkubwa. Mwitikio ni mkubwa na namba ilikuwa ni kubwa, na ukiangalia kama nilivyokueleza ile namba ni kubwa sana. Na yes, na wasanii ukiangalia wasanii ni wengi wameomba, na sio wasanii tu wa sehemu moja, ni sehemu mbalimbali.
Ukilinganisha na idadi ya wasanii ambao tunao hapa nchini.
Kwa sababu pia tulijitahidi kutoa elimu, tulienda mikoa zaidi ya 5. Kuna watu walienda Mwanza, kuna watu walienda Arusha, walienda Mbeya, Dodoma na Dar es Salaam. Lakini yote ilikuwa ni kuweza kutoa elimu ya jinsi gani mfumo unaofanya kazi, lakini elimu kuhusu masuala ya tuzo. Kwa hiyo iliwashirikisha wasanii wengi zaidi na mwitikio ulikuwa ni mkubwa. Niseme mwitikio ni mkubwa. Ni mkubwa.
Unaweza ukatupitisha pengine katika wingi wa idadi ya wasanii waliotushiriki kwa maana ya idadi?
Idadi kimsingi kama nilivyoeleza, idadi ni 1360. Hiyo ndio idadi ambayo mfumo umepokea.
Ulipokea.
Ndio.
Mpaka hivi sasa.
Ndio.
Pengine sasa tumtoe sasa nanili Mtanzania mfumo wa upigaji kura, kwa sababu kuna namna mbili. Kuna jopo ambalo limezungumziwa pia na wasanii wengine akiwemo Emmanuel Elibariki alijitoa na Wa Mitego kwamba hana imani na lile jopo lingine ambalo pia utaligusia kidogo ni jopo gani ambalo analizungumzia, lakini pia kuna nafasi ya watu kupiga kura. Nguvu ya hizi nanili ipo vipi? Hebu ukitutoa ufafanuzi kidogo, kwa sababu kuna mwingine anaweza kazana labda pengine labda jopo lina nguvu zaidi kuliko kura anayopiga mtu, au nguvu kura ya mtu ina nguvu gani ukilinganisha na hilo jopo ambalo lipo.
Ya, kimsingi unajua tuzo zinapokuwa zinaendeshwa zinakuwa na mwongozo. Na kila mwongozo na hatua zake na utaratibu wake. Kwa hiyo tulivyofika kwenye hatua sasa baada ya zile kazi zote ambazo zimepokelewa, cha kwanza tulichokifanya ni kuwa notify wote ambao wameomba kazi zao kwamba kazi yako imepokelewa. Hilo ndo la kwanza. Lakini la pili, kulikuwa kuna timu maalum kabisa kwa ajili ya kufanya screening. Baada ya kufanya screening, kwa maana kuzitoa zile kazi ambazo hazijafuata vigezo. Kwa maana kuta kuna mtu mwingine aliomba kazi hii kwenye kipengele kimoja ametuma kazi zaidi ya 4 au 5.
Kwa hiyo hizo nazo zilifanyiwa kazi, na baada ya hapo sasa zikapelekwa kwenye jopo sasa la upembuzi yakinifu sasa wa kazi ambazo zitashiriki, ambako sasa pale zile kazi tulikuwa na zaidi ya wataalam 150
Ambao ndio alikuwa anawazungumzia Nay wa Mitego hao sasa kwenye nanili yake.
anaozungumzia eneo ya Mitego, lakini kimsingi wale wataalamu walikuwa si kazi yao tu kusema toa weka, no, kwa sababu wenzetu wanashughulika na hizi kazi. Na ukiangalia kama nilivyokuambia, tulikuwa na mapresenter, tulikuwa tuna ma DJs, tulikuwa tuna wataalamu mbalimbali, madirector, maproducer. Kwa hiyo unakuta kimsingi ilikuwa sasa ni kupitia kazi moja mpaka nyingine. Baada ya kupitia kazi kwamba hii kazi labda sehemu fulani ilitoka mwaka fulani, wenyewe kwa sababu wanajua kwamba date of release ya hii kazi ilikuwa mwaka fulani, kazi hii si ya huyu. Kwa hiyo kazi iliyofanyika na baadaye tukapata mchakato mzima. Kwa hiyo swala lile lilikuwa ni wazi na lilikuwa liko kidogo lina nguvu, na baadaye tukapata yale majina katika utaratibu ambao sisi tuliweka. Na nikirejea pia kwenye swali lako lingine ni kwamba lazima tukubali kwamba mfumo kazi yake kubwa ilikuwa ni kupokea kazi. Ukisha kuwa umepokea ile kazi, ni lazima watu waende wakae wachakate sasa na kuona kwamba kazi hizi kweli zimetimiza vigezo vya kuingia kwenye ushindani.
Kwenye mashindano.
Ndio.
Kwa hiyo sasa kinachosubiriwa hivi sasa ni kwamba watu wapige kura. Ni kura ndo zitaamua mshindi ni yupi, au kutakuwa kuna maamuzi pia mengine kutoka sehemu nyingine kwa kiasi fulani?
Kama nilivyoeleza, sasa hizi tupo kwenye hatua sasa ya wasanii sasa. Wasanii sasa wale wateule sasa nominees kupigiwa kura.
Kura.
Kwa maana ya kwamba sasa tunatumia mfumo wa aina mbili. Tunamtumia mfumo wa kielektroniki kwa maana kwamba mdau au msanii mwenyewe cha kwanza anawaomba wadau wake, anawaelezea wadau wake kwamba nimeteuliwa, lakini sambamba na sisi pia na sisi ni nafasi yetu pia kueleza umma kwamba wasanii hawa wamechaguliwa katika kategori hizi na mfumo tunaotumia ni huu.
Kura zinazopigwa.
Kwa hiyo tuna website maalum kwa ajili ya kupokea voting ambayo ni sasa ni voting system, ambayo ukifika sasa unatumia mfumo kwa kuingia kwenye hiyo link, baadaye unachagua. Na bahati nzuri mfumo huu umeandaliwa kitaalamu, ni msanii au mdau anaruhusiwa kuwa voted mara moja tu, ni mara moja tu. Lakini pia tumeweka nafasi ya pia kutuma SMS kwenye simu ya kawaida. Kwa hiyo tuna simu namba maalum ambayo msanii kupitia code namba yake yeye ndo anaeleza kwamba mimi na msanii fulani nimechagua kwenye category fulani, ukitaka kunipigia kura basi namba yangu hii unatuma kwenye namba husika, ambayo namba hiyo ipo. Na kimsingi tuna hiyo namba ambayo inapokea pia, ambayo pia imewekwa kwenye system automatically, imekuwa connected na system.
Unapokea tayari.
Kwa hiyo kila kitu kinafanyika katika usiri wake na katika utaalamu wake.
Kwa short ni kwamba kura pekee ndizo ambazo zitaamua nani mshindi.
Hapana. Kwa maana sasa kwamba pia wakati kura zinaendelea kupigwa bado kuna judgment.
Kuna judgment.
Kwa maana ya asilimia, mgawanyo wa
Yes, ni kwamba kuna
Asilimia.
asilimia.
asilimia, kwa maana kwamba sasa kwenye upande wa umma sasa, kwa maana ya wapiga kura ni 40% katika option hizo mbili ya kupitia kwenye SMS na website.
SMS na
Lakini pia kuna jopo la wataalamu wa kutosha ambao wao sasa wanakaa na kuziangalia, ambao wameshika 60% ambazo baadaye sasa zote zitakuwa included kwenye system na system yenyewe itagawa.
wameshika 60%.
Ndio.
Haya bana, bila shaka ametuweka vizuri sana Augustine hapa kwamba tuzo hizi za wanamuziki ambazo zimeandaliwa na Basata, wapiga kura au watu wanaopigia kura wasanii wao nguvu yao ni 40%, wakati pia 40% ya hizi message ambazo utakuwa wakituma message au website ukipiga kura zenyewe zina asilimia fulani, kama kiasi cha 40% hivi za kuweza kumpigia kura msanii ambaye unamtaka, lakini wakati huo asilimia zingine 60 zitakuwa ni kwa upande wa jopo hili la majaji. Vipi lakini mpaka sasa so far mchakato mnauonaje? Mwitikio wa watu kupiga kura kwenye hizo simu na kwenye website?
Mchakato ni mzuri na tumekuwa tunatoa taarifa mara kwa mara kuelezea watu wanavyopiga kura. Na tumekuwa saizi kidogo tunatoa taarifa. Saizi kila siku tunatoa taarifa Na tunaendelea kuhamasisha kwa maana ya kwamba sasa wasanii wenyewe pia wanahamasisha, lakini sisi kama kamati na wataalamu wengine tunaendelea kuhamasisha kama tunavyokuja kwenye media ili kuweza kusaidia sasa kupush watu waendelee kupiga kura.
Kura.
Kwa hiyo mchakato umekaa ni vizuri. Umekaa vizuri sana.
Ugawaji wa tuzo hizo ulisitishwa kwa muda, sasa mmerejea kama kivingine.
Ndio.
Bila shaka zipo changamoto ambazo mmepitia, ni zipi na ni kwa vipi pia mmezitatua katika kufikia mchakato huu?
Ya, kikubwa labda niseme tu kweli ni kwamba mifumo ambayo pia tulitumia kidogo, mfumo tuliotumia ni kwa mara ya kwanza, mfano tulivyoanzia kama nilivyoeleza kwenye upande wa kuweka kazi kwa maana ya usajili. Kwa hiyo wengi ilikuwa kidogo ni changamoto, lakini tunashukuru Mungu kwamba elimu.
Kwa maana ya kwamba unakuta mwingine anakuja anataka compete wakati hajasajiliwa na Basata, sio?
Hapana. Kikubwa ilikuwa ni kwamba kuingia kwenye mfumo. Wengi wetu kidogo ilikuwa ni shida, kwa maana kwamba mtu mpaka aweke kazi yake kidogo kwa, lakini tulijitahidi kutatua hizi changamoto kwa sababu kila changamoto ilijitokeza kidogo tulikuwa tunajitahidi kuitatua kwa wakati wake. Kwa hiyo changamoto kubwa ilikuwa ni hayo mapokeo, lakini kikubwa mwitikio ulikuwa pia ni mkubwa. Kwa hiyo niseme kweli changamoto zipo, lakini tunajitahidi zinapotokea tunajitahidi kuzitatua kwa wakati.
Mnazitatua padri mnapoweza.
Ndio.
Haya bana, sasa pengine kwa sababu tuko na wewe hapa na ndo mhusika mwenyewe, kuna mtu pengine anaweza kawa anatamani kumpigia msanii wake kura lakini hafahamu namna ya kupiga kura.
Ndio.
Unaweza ukamwelekeza sasa kwamba anatakiwa afanyeje au afanye nini kupitia simu yake au tarakilishi yake, kompyuta yake, aweze kumpigia kura msanii anayemtaka.
Ya, cha kwanza ni kwamba orodha ya wasanii yote imetoka, na bahati nzuri tuna mitandao ya kijamii ambayo ipo. Kwa hiyo tuna mtandao wetu wa kijamii wa Basata ambayo kwenye upande zote ukienda kwenye Instagram, lakini tuna website yetu ambayo pia ina link ya kufanya moja kwa moja ukaenda kwenye kupiga kura. Lakini tuna kurasa maalum kwa ajili ya kupiga kura.
Nimeiona Instagram sasa.
Umeiona kwenye Instagram. Kwa hiyo ni moja ya kurasa ambazo ukiingia unapata taarifa zao. Lakini pia tumejitahidi kupushi kwenye maeneo mbalimbali na sasa hizi tumetoa matangazo sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tumejitahidi, lakini pia kwa mikoani pia tumefikisha hizo taarifa. Kwa hiyo wasanii pia wanashiriki katika kuomba kula, lakini pia na sisi kama sehemu ya waendeshaji tunajitahidi kupushi kusudi watu wafahamu hawa watu.
Nimeona pia na mnatangaza kuhusiana na siku yenyewe, pengine naona dakika zimebaki chache kweli kweli. Zungumza na Watanzania, siku yenyewe tukio itakuwaje, ratiba zitakuwa vipi, tiketi zinapatikana wapi?
Ya, siku yenyewe ni kwanza ni tarehe 2. Ni tarehe 2 mwezi wa 4, Jumamosi, na kimsingi maandalizi yako vizuri.
Jumamosi.
Ukienda kila idara imekaa vizuri. Kama nilivyoeleza, serikali imejipanga vizuri. Na tunaposema imejipanga vizuri ni kwamba tayari kwenye upande wa utaratibu wa wale ambao tumetegemea watafika kwenye shughuli hiyo, kuna utaratibu upo. Na tunategemea ule ukumbi unapokea zaidi ya watu 1200. Kwa hiyo kuna waalikwa, lakini pia tuliona kwamba tukio hili ni vyema asilimia chache tukawapa watu ambao tunaamini kwamba watakuja, watakosa mialiko lakini wanatamani kushiriki. Kwa hiyo tunashirikiana na wenzetu wa Data Center ambao kupitia mfumo ule wa card N-card tumetoa hiyo nafasi kwamba ni vizuri nao wakashiriki, na gharama ni ndogo. Tuliweka gharama ndogo kwa maana ya kwamba ni shilingi 20,000.
Kiasi gani?
Kwa hiyo ukienda kwa mawakala ambao wale wa N-card unapata kiingilio chako, ndio.
Wa N-card, tiketi.
Lakini kwa upande wa maandalizi yako vizuri sana kama nilivyoeleza. Upande wa burudani imekaa vizuri. Ukiangalia muonekano wa event kwa mwaka huu utakuwa ni mzuri. Kwa hiyo tupende tu kuasisitiza na kuonyesha kwamba tumejipanga vizuri. Na kikubwa tu tuombe tu ni kwamba mchakato pia wa kula utafikia hitimisho hivi karibuni. Kwa hiyo ni wakati sasa wa Tanzania kuendelea kuwapigia kura wasanii wao.
Mwisho wa kupiga kura ni lini na muda gani?
Au mpaka deadline mtu anaweza akapiga kura.
Hapana, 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 hapana. Mpaka
Maana kuna wale wanaosubiri tarehe hizi za mwisho.
Kuna wazee wa deadline, yani wenyewe hata umpe muda vipi anasubiri mwishoni mwishoni ndio kamiliki.
hapana, tarehe 31 itakuwa ndio siku ya mwisho.
Tarehe 31 ambayo ni kesho.
Tarehe 31. Kwa hiyo ni wakati, yes, kwa hiyo ni wakati mzuri zaidi wa wasanii kupiga kura. Sahihi kabisa.
Ukijaribu kuangalia hivi sasa unaweza ukasema mchakato umekamilika kwa asilimia kama 99.99 kwa sababu tuzo hizo zitafanyika siku ya Jumamosi, Julius Nyerere International Convention Center, maeneo ya Posta kule ndiko ambako usiku wa tuzo huo zitakuwa zikitolewa, tuzo ambazo zimeandaliwa na Basata au Baraza La Sanaa Tanzania, tuzo za wasanii wa muziki ambazo zilikuwa zikimya hivi kwa muda mrefu kidogo, hatukusikia tuzo, lakini sasa zimerejea tena zikiandaliwa na Baraza la Sanaa Tanzania, na tumeshuhudia hapa ameelekeza Agustino namna bora ya kuweza mtu kupiga kura, lakini cha kuhakikisha unafanya ni kuhakikisha unampigia kura msanii ambaye unamtaka pengine aibuke kinara kwenye kinyang'anyiro hicho, maana nilikuwa nasema hapa wale wazee wa deadline asubirie mpaka mwishoni mwishoni, na anakuja atalalamika baadaye, ah bana, nimepiga bwana, imegoma bwana. Si inakuwaje? Ratiba ya pale zitakuwaje na zitaanza saa ngapi?
Ratiba tunategemea saa 1 tutaanza ratiba, kwa maana waalikwa ndio saa 1 jioni kwamba waalikwa wataanza kufika, lakini tukio lenyewe tunategemea kuanzia saa 2 litakuwa hewani, kwa maana pia litakuwa linaonyeshwa kwenye TV mbalimbali na kuna media ambazo zimeonyesha tayari kuonyesha hili tukio, na tunasema kwamba Watanzania watapata fursa kuliona hili tukio mbashara.
JNICC usiku.
Kwa hiyo ni tukio ambalo kimsingi tunasema tumejipanga vizuri na waalikwa ni wengi, vikundi vya burudani, wasanii wa burudani tumejipanga vizuri, washereheshaji kwa maana host tumejipanga vizuri, lakini muonekano pia tumejipanga vizuri. Kwa hiyo tuko vizuri na tunategemea tutakuwa na viongozi mbalimbali, wakuu wa taasisi mbalimbali ambao tutashirikiana nao. Lakini sambamba na hilo tutakuwa na wale nominees wateule watakuwepo kwenye tukio. Lakini sambamba na hilo tunaamini kwamba kuna mashabiki watajitokeza kutosha, kwa hiyo tutakuwa nao.
Pengine kwa ufupi tukiwa tunamalizia pia pengine hili pengine tuzungumze pia na Watanzania.
Tunakaribisha.
Mjadala mkubwa kuhusu tuzo hizi umekuwa ni huu ambao tumeugusia kidogo na umetolea ufafanuzi wa Emmanuel Elibariki kwa maana ya Nay wa Mitego kujitoa katikati ya mchakato, lakini pia Diamond Platnumz ambaye ametoa sababu za yeye kuto shiriki moja kwa moja. Watarajie kuwaona hawa kwenye tuzo zinazofuata, au pengine mtu kama pengine Diamond ambaye umesema amefocus huko zaidi na dira yake pengine ambayo amejiwekea, watu wengi wakawa na wasiwasi kwamba pengine sasa mbona hatujamuona yeye, lakini yeye is okay, inaweza kuwa sawa. Pale Wasafi pana wasanii wengi na wenyewe hatujawaona, na tuzo hizi zitakuwa na mfululizo wa kuendelea hivi, itakuwa hivi muda wote, au pengine watarajie kuwaona huko mbele?
Hapana, mimi naamini ulilosema ni sahihi na naamini kwamba tutegemee kuwaona wengi zaidi. Kwa hiyo sitaki kusemea sana upande wa pili, lakini nataka kusema kwamba wasanii kwanza wako wengi, lakini tunaamini kwamba mwanzo wa tuzo hizi tukishamaliza mchakato huu inamaanisha kuna mchakato mwingine. Kwa hiyo naamini hata hizo zitakazokuja tutaziboresha, na tunaamini kwamba tutaweka utaratibu mzuri, na naamini kabisa kwa sababu tayari mwamko umekuwa mkubwa, basi tunaamini kabisa kwamba ushiriki utakuwa mkubwa na watu watakuwa na ufahamu wa kutosha, na sisi tutaendelea kutoa elimu. Kwa hiyo naamini kwamba hata namba kwa tuzo zinazokuja zitakuwa zina namba kubwa na mapokeo yatakuwa mazuri.
Zaidi na zaidi. Shirikisho la wasanii ambao mnafanya nalo kazi kwa ukaribu sana sasa hivi na mmekuwa mkigusia, tumeona hapo juzi walikuwa na msemaji ambaye kwa wakati tukaona pia nanili maalum kutoka kwa Basata kwamba asimame kidogo kwa muda licha kwa baadaye alijiuzuru. Sasa hivi hawana msemaji, tutarajie lini pengine wanaweza kuwa na msemaji mkaruhusu wawe naye?
Kimsingi kama ulivyoona baada ya hizi vurumai mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii, kama chombo ambacho kinasimamia, tuliona ni vyema kuwaita na kuzungumza na shirikisho la muziki ambao kimsingi shirikisho hili linaendeshwa na vyama. Na kama unakumbuka Mheshimiwa Waziri Mohamed Mchengerwa naye pia alisema ni vizuri Basata akaonana na viongozi. Kwa hiyo tulipokaa tulipata mwongozo sahihi, kwa maana kwamba kimsingi ni maamuzi ambayo shirikisho lilifanya, na kikubwa ni kwamba ni taarifa hazikukaa vizuri. Kwa hiyo kuna taratibu ambazo walipewa kwamba ni vizuri sasa mkafuata taratibu hizi, lakini kwa kipindi hiki tunamwomba muhusika asifanye shughuli kwa sababu hazimruhusu kwa taratibu zake. Lakini kwenye masuala ambayo walikuwa wanaendelea walikuwa wana mchakato wao. Kwa hiyo jambo lilienda vizuri, na tukiwa sasa katika utaratibu sasa kuliweka vizuri, ndo muhusika akasema kweli nimeamua kujiuzuru, nilikuwa na nia ya dhati ya kufanya hiki, lakini kwa sasa naona jambo hili, lakini limesaidia kwa sababu kikubwa ni kusukuma gurudumu liende na tasnia iende, wasanii wanufaike zaidi na waone kwamba serikali yao inatamani sana waone wananufaika wanachokifanya.
Steve Nyerere. Gurudumu liende. Wanufaika na kile wanachofanya. Kwa sasa hivi mchakato unaendelea na pengine soon au hivi karibuni tutarajia wanaweza wakatangaza msemaji mwingine.
Ndio.
Kule kwao?
Sasa hilo ni swala ambalo wao watakaa na watafuata taratibu, kwa sababu jambo lote linafuata taratibu, na kimsingi unajua shirikisho lina katiba.
Na mmewachia wao wenyewe.
Kwa hiyo katiba yao ndio inaamuru wafanye kitu gani. Kwa hiyo kwenye hilo tumeona waendelee nalo huko kama wao, kwa sababu wana taratibu zao, vikao vyao. Lakini saa hizi kauli mbiu yetu ni tuzo.
Asante sana Agustino Makame, tunakushukuru kwa kuwa nasi.
Nashukuru sana. Lakini kabla sijamaliza, natamani mjue kauli mbiu yetu.
Ehe. Kwa ufupi kidogo imalizie.
Tuna kauli mbiu yetu
Kwa ufupi kidogo imalizie. Kwa ufupi.
Mziki wetu, tuzo zetu.
Mziki wetu, tuzo zetu.
Tuzo zetu.
Kwa nini mmesema hivyo? Umetuvutia kidogo kuendelea. Kwa nini muziki wetu, tuzo zetu?
Kimsingi ni lazima tukubali kwamba kazi nzuri inapokuwa imefanya vizuri, kuna umuhimu wake pia wa kuonyesha kwamba hii kazi imefanya kitu kizuri.
Fanya kitu kizuri.
Sasa tunaamini unaweza ukampa pesa, unaweza ukampa chochote, lakini utakachompa kitu ambacho ye mwenyewe kwanza atafeel kwamba nilifanya kazi na sasa nimekipata hiki kitu ambacho kimerecognize kuona kwamba nilichokifanya ni kizuri.
Nastahili.
Kwa hiyo kwa misingi ya kwamba tutakuwa tuna trophy kwa yule ambaye atakuwa ni mshindi, kwa maana ya kwenye category zote ambazo nimezisemea, na tumeweka kwa minajili kwamba mziki ni pia ni ina fani mbalimbali hapa chini. Kuna wanamuziki wa hip hop, kuna wanamuziki wa singeli. Kwa hiyo ni industry kubwa sana. Kwa hiyo unapoizungumzia hii industry ni kitu kubwa kwa sababu inatoa ajira, lakini kimsingi ni muziki ni biashara.
Alafu umenikumbusha kitu hapa wakati tunamalizia, kuna kitu nimekumbuka. Wakati tunafuatilia tulikuwa na Hilda, tukawa tunajaribu kuangalia ule mchakato na nominations zilivyo.
Ndio. Ndio.
Tukaona sehemu, nadhani Hilda anakumbuka, tukaona msanii wa Alikiba Kituga yuko kwenye category imeandikwa male traditional musician. Tukawa tunaulizana, yani hii category ina maana gani? Na yani wasiwasi wetu tukawa tunaona kama Kituga kama anaimba Bongo Flava hivi, au maana halisi ya category hii ilikuwa inalenga kitu gani?
Kimsingi kama nilivyoeleza, tuna category mbalimbali. Tuna category ambazo za muziki labda Bongo Flava, ambao sasa kwenye hiyo category tunachokiangalia zaidi ni mwanamuziki bora wa kiume na mwanamuziki bora wa kike. Na baada ya hapo pia kuna muziki bora wa mwaka. Kwa hiyo ukienda kwenye kipengele ambacho nakizungumzia traditional music, alichagua mwenyewe, kwa sababu pia kuna kazi ambazo wasanii wanakuwa pia wanabadilika kutokana na kazi walikuwa
Traditional music alichagua yeye mwenyewe.
Wanafanya tofauti.
wamezalisha. Ndio.
Naam, shukrani sana Agustino, ametupa bila shaka majibu ya maswali mengi ambayo tulikuwa tukijiuliza kuhusiana na mchakato wa tuzo zilizoandaliwa na Baraza la Sanaa Tanzania, tuzo za wanamuziki. Tulikuwa na Agustino Makame ambaye ni afisa sanaa kutoka Baraza la Sanaa Tanzania. Jina langu ni Kennedy Moses, nilikuwa na Hilda Foya. Tunamaliza hivyo Shajara kwa siku ya leo.